Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote, nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Yes, hiyo ni namna tunavyoweza kusema asante kwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Lakini asante kwa niaba ya Masanja TV tunasema asante sana kwa Watanzania wote ambao kimsingi mlijitokeza kwa wingi siku ya jana kuweza kuishabikia timu yetu ya taifa. Kama nilivyosema juzi, niliwaambia mashabiki sisi ni wachezaji nambari 12. Kwa hiyo tulicheza kwenye nafasi yetu, niona watu walikuwa ni wengi kwelikweli, walijitokeza kwa wingi. Niona watu kama kina Masanja Mkandamizaji, Manuel Mgaya, lakini watu kama kina Jokate Mwegelo, wakina Alikiba, wasanii wengi tofauti tofauti, wengi walijitokeza bila kujali chama, timu, dini na nini, watu wengi walijitokeza. Kwa hiyo tunasema asante sana kwa timu yetu ya taifa, maana imetuheshimisha sasa. Kitu ambacho nataka nikiseme, nimegundua umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Siku ya jana tulitazama Watanzania sehemu nyingi sana, sehemu mbalimbali, kwenye mabanda mengi, kwenye vyumba vingi, kwenye mahoteli, kwenye nini. Wengi walikuwa wameconcentrate na hiyo mechi ya Taifa Stars dhidi ya Uganda the Crane, ambayo kimsingi Taifa Stars jana aliibuka ushindi kwa goli 3 dhidi ya majirani zetu hawa Uganda. Nikukaribisha magazetini leo kwa siku nyingine tena, nikiwa na furaha tele kama unavyoweza kuniona, niko fit kalifiti. Ukija na kuweka sawa kama Mwakinyo alivyomfanya yule Mwargentina, yani kutengeneza vizuri kabisa. Nikukaribishe, nikwambie tu magazetini leo kwa siku ya leo imetiwa nguvu na Mr. Chambu Men's Fashion. Haya ni maduka mapya na ya jumla na rejareja ambayo kimsingi wanauza nguo za kiume na suti za kisasa zinazoendana na wakati, yani kwa wakati huu wa sasa hivi. Unaweza kuwatafuta, wanapatikana pale Sinza Mori, wanapatikana Sinza kwa Remi, lakini pia unaweza ukacheki Sinza Makaburini, bila kusahau Shekilango katika frame za Lego. Haya yote ni maduka yao pia unaweza kuwacheki, lakini pia unaweza kuwapigia kwa nambari ya simu ya 0712 22 82 22, ama ukawacheki katika Instagram account yao kama Mr. Chambu, ukiwatafuta kwa follow moja kwa moja. Lakini pia unaweza kuwacheki kwenye WhatsApp group kwa nambari ya simu ya 0653 22 82 22. Watafute huko Mr. Chambu Men's Fashion, nikwambie wana surprise nyingi sana. Kwanza ukinunua nguo kwao, kwa mfano wewe unataka kuoa kwa bwana harusi, ukiwa na msimamizi wako, wote kwa pamoja mkiwa na 380,000 mnapata suti mbili, mashati mawili, tai mbili, viatu pea mbili na zawadi nyinginezo nyingi kabisa mnapata kutokea kwao Mr. Chambu Men's Fashion. Lakini kubwa kuliko ni kuwa unapokuwa mteja wao mara kwa mara, maana yake ni kuwa unapata fursa ama nafasi ya kupata kadi special ambayo hiyo unapata ofa. Kila ofa zinapokuwa zinakuja kwako wewe zinakuwa zinakufikia moja kwa moja, na punguzo la bei kwako linakuwa maradufu kwa sababu umekuwa mteja wao wa mara kwa mara, mara kwa mara. Mr. Chambu Men's Fashion, wauzaji wa nguo bora kabisa na za kisasa wa jumla na rejareja za kiume. Asante sana kwao, maana ndo wamenipa nguvu kwa siku hii ya leo. Nikukaribishe magazetini Mwananchi, habari ni ile ile tu. Tumepita. Taifa Stars yaichapa Uganda na kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika 3-0. Lakini kundi lao hapa Taifa Stars inaonyesha Uganda wakiwa na alama 13, huku Tanzania wenyewe ambao ni Taifa Stars tulitoka na alama 8 baada ya kumpiga jana Uganda the Crane goli 3, Msuva akitupia mawili pamoja na nani huyu tena. Unaona sasa nimeshaanza kuanza kuchanganya mada hapa. Erasto Nyoni, yes, Erasto Nyoni. Nitaka nimchanganye na Mkude kidogo. Kwa hiyo Lesotho wenyewe na alama 6, lakini Cape Verde 5. Kwa hiyo imetuweka vizuri. Magazeti leo ni story ni hiyo tu, hakuna story nyingine kubwa iliyochukua nafasi kubwa. Tumepita AFCON 2019, Mwananchi inaandika upande wa nyuma kabisa wa gazeti lake, lakini Nipashe Mwanga wa Jamii, Tanzania tetema kibabe AFCON 2019, yaifumua 3-0 Uganda iliyokuwa haipotezi hata mechi moja na kuweka rekodi mpya baada ya miaka 39. Unaweza kuendelea na habari hii kutokea ukurasa wa 32 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Fatuma Karume, nilikwazika kutelekezwa siku ya sheria. Magereza yakiri tatizo la wafungwa kuingiliana. Ni habari kutoka katika gazeti la Nipashe. Yanga ya mulika njia za Simba Sport, lakini yametimia Tanzania yatetema AFCON Boko, Samatta Msuva wafanya makubwa taifa, historia mpya yaandikwa. Nipashe inamaliza hivyo. Na kamata Mtanzania fikra ya kinifu kwa siku ya leo, tumefuzu Stars ya tinga AFCON, Msuva Nyoni wabeba wa Tanzania, CCM yaonya viongozi ACT Wazalendo. Unaona hapo ni habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti la Mwananchi la Tanzania fikra ya kinifu kwa siku ya leo. Stars yafuzu AFCON. Lakini hapa kuna kibonzo. Jamaa yuko na manzi yake anasema maisha yamepanda sana. Dada akajibu, kwa hiyo tununue ngazi.
Jamaa akasema ya nini? Sasa unafikiri tutafikiaje bila kutumia ngazi? Kupanda kwa maisha huko. Jamaa yuko na mpenzi wake wanazungumza masuala ya kupanda kwa maisha. Majira kwa siku ya leo, gazeti huru la kila siku. Asante Taifa Stars, tumeingia AFCON. Shujaa wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Simon Msuva kwa habari picha hapa akionekana kushoto, aliifunga Stars bao la kwanza kati ya tatu, akipambana na mchezaji wa Uganda katika mchezo wa marudiano kundi L uliofanyika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya jana. Umeona Erasto Nyoni na wengine na Aggrey Morris ndio walifanya vitu vikubwa kwa siku ya jana. Mpina anasa nyama ilivyooza madukani ni tani 8 ya nyama ya ng'ombe na nguruwe kutoka nje iliingizwa kwa njia za panya, ashiriki kuiteketeza. Majira upande wa michezo ama katika kurasa za nyuma kabisa, Asante Stars tumeingia AFCON. Mwakinyo amtwanga mwa Argentina. Bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo amefanikiwa kumchapa bondia wa Argentina Sergio Gonzalez kwa knockout ya raundi ya 5 katika mapambano yaliyofanyika juzi usiku kwenye ukumbi wa mikutano ya kimataifa Kenyatta uliopo Nairobi nchini Kenya. Kurasa 23 unaweza kutafuta habari hiyo. Ni habari njema, tumeibuka ushindi sehemu zote mbili. Kwenye mpira tuko vizuri, ukija kwenye ngumi tunakutengeneza pia. Unaona tuko sawa kabisa. Uhuru ukweli daima kwa siku ya leo, nyama ya nguruwe yenye sumu ya naswa. Ni habari pia unaweza kuisoma katika gazeti la Uhuru ukurasa wa 3. Lakini habari kubwa kwenye magazeti yote naweza kusema ni Msuva Nyoni waipeleka Taifa Stars AFCON 2019 yaipiga Uganda mabao 3-0 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakiwaonyesha hapa Erasto Nyoni, Msuva pamoja na wachezaji wengine wa Taifa wakiwa wanashangilia ushindi huo. CCM yatoa onyo kwa CUF ACT Wazalendo. Lakini upande wa michezo ukurasa wa nyuma, Msuva Nyoni waipeleka Taifa Stars AFCON 2019, JPM ashangilia Ikulu, awapongeza wa Tanzania. Ni safari ya miaka 39 kutoka Nigeria hadi Misri. Vigogo vya ikomaza Simba, vipigo vya ikomaza Simba, inaandika hivyo gazeti la Uhuru kwa siku ya leo. Lakini hapa nina gazeti jingine tena, Champion kwa siku ya leo ni historia. Taifa Stars yatinga AFCON baada ya miaka 39. Ni shangwe kila kona, Kichuya acheza ngoma uwanjani, Amunike amwagiwa maji. Uwanja watapika, maelfu waambiwa warudi nyumbani, wagoma, polisi wapiga mabomu ya machozi. Wanne wazimia kwa furaha, draw ya makundi ni April 12, itafanyika pale Cairo. Lakini upande wa kurasa za nyuma, Barca yaisubiri dau la Coutinho. Gerrard nitafurahi Liver ikitwaa Premier. Manchester United wa muaminia Odoi. Pierre atakiwa kustaafu. Mwana Sport kwa siku ya leo, taifa hiyo Stars hiyo tumefuzu. Msuva avunje rekodi balala boko noma, oku yapotezwa nusu bei yanogesha mzuka 3-0. Ukurasa wa nyuma inasema sikuwezi Hazard kakubali yaishe tu. Inaandika hivyo. Lakini Manchester United waingilia kati dili la Odoi. Nikikamata bingwa mkononi mwangu kwa siku ya leo nikiwa ndo nahitimisha nalo lenye nasema Viva Stars 3-0 dhidi ya Uganda the Cranes. Msuva Nyoni Morris Boko watakata. Tanzania yafuzu AFCON 2019 ikichapa Uganda taifa pale Taifa. Kundi lao alama 13 kwa Uganda, alama 6 kwa Taifa Lesotho 6, lakini Cape Verde wakiwa wanaondoka na alama 5 ndio wakiwa wamechukua wamekuwa wa mwisho kwenye nafasi kwenye kundi hilo. Tulipania na tumefanikiwa, sasa tunakwenda Misri. Ukurasa wake wa nyuma gazeti la Bingwa kwa siku ya leo, shusha pumzi, Hazard aondoke, Hazard aiondoa Real Madrid akilini mwake. Unaona Gerrard Liverpool nipeni raha jamani, naandika hivyo. Kane atamani kuvunja rekodi zaidi Italia. Nimemaliza hivyo, kama mmeweza kuona ninatangaza kwa shangwe na ninasema Viva Taifa Stars, hongereni sana vijana wetu, hongera kwa kutuwakilisha vyema, lakini zaidi tusikate tamaa, tuzidi kupambania kombe ili kuweza kuhakikisha tunaleta heshima Tanzania. Naamini tunaweza kwa sababu Mungu ametujalia vipawa vyote, ametupa nguvu, lakini zaidi Mungu huyu huyu wa wazungu ndio Mungu huyu wa Afrika. Tena inawezekana akawa anatupendelea sana sisi wa Afrika, ndio maana vitu vyote vya thamani vinapatikana kwetu. Unajua hilo? Unalifahamu hilo?
Kwamba hata tunavyovipata vyote vizuri vilianzia Afrika. Madini, mafuta, sijui vitu gani, mbuga kubwa za wanyama, milima, vingi vikubwa vizuri vyenye kuupendezesha ulimwengu, vingi vikubwa vingi, nakwambia na kuhakikishia vinapatikana hapa Tanzania, vinapatikana hapa Afrika. Kwa hiyo tunajivunia Afrika yetu, na zaidi najivunia Afrika, najivunia Tanzania yangu ambayo kimsingi jana imenifanya nijisikie raha baada ya huzuni ya muda mrefu sana. Niseme asante kwa siku ya leo kwa City Music Sound Limited, wauzaji wa vifaa bora kabisa vya muziki ambao wanapatikana pale mtaa wa Uhuru na Livingstone Kariakoo. Unaweza kuwacheki, wanauza vifaa vya brands tofauti tofauti maarufu duniani kama Yamaha, Fidec, Phonic, Audiocraft, Sound Soft, Studio Mark, PV, vitu vingi, brandi nyingi kubwa na za kisasa. Unaweza kuwacheki kwa nambari ya simu ya 0713577061 ama 07 86 2 620301 au 0763 303657. Unaweza kucheki kwenye Instagram account yao kama sitmusic_sound, sitmusicsound_tz. Unaweza kuwacheki huko Instagram, lakini pia watafute hawa jamaa kama unahitaji muziki, unahitaji mic, unahitaji vitu vilivyo bora kabisa na vya kisasa, lights zile za kwenye mastage makubwa ya kufunga na nini, vitu kama hivyo utavikuta pale. Vile vikofia vile vya kuvisha kwenye mic ili kutengeneza nini yale kujaza kutu kwenye mic unavipata pia. Kuna vitu vingi sana unaweza kuvitafuta kutokea kwao. City Music Sound, wauzaji wa vifaa bora kabisa vya muziki, wenyewe wanaitwa City Music Sound Limited. Watafute hapo uweza kujinunulia kile unachokihitaji. Niseme asante kwa Koile Theamon, kijana wangu ambaye kimsingi anafanikisha hii magazetini leo iweze kukufikia kwa wakati kabisa. Jina langu mimi naitwa Maurice Mang'onda. Unaweza kunicheki Instagram kama MC Maurice, yani MC afu Mauricie, MC Maurice. Unaweza kunicheki Instagram hivyo, lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube kama Masanja TV, lakini pia endelea namwambie mwingine ambaye tayari ambaye bado haja subscribe ili aweze kutusubscribe katika akaunti yetu. Lakini vivyo hivyo unaweza kutucheki katika Instagram account yetu kama Masanja __ TV, Facebook na Twitter Masanja TV. Tutafute huko ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo kimsingi tunakusogezea mezani. Shukrani tena za dhati ziende kwa Masanja Entertainment. Ukihitaji harusi yako iweze kufanyika vizuri, vifaa bora kabisa, production ya kisasa, ma MC waliotukuka, mimi nikiwemo humo ndani na watu wengine kibao, watafute Masanja Entertainment. Unaweza kutembelea katika Instagram account yao kama Masanja Entertainment. Lakini asante kwa K Security, walinzi bora kabisa na wa kisasa ambao wanahakikisha ulinzi wa nyumba yako, kampuni yako, chochote unachokifanya kinakuwa salama kabisa na kilichothibitika. Niseme asante na mimi nikutakie kila laheri, na zaidi nakwambia nakupenda na uwe na siku njema. Tanzania, Tanzania, ha, nakupenda kwa moyo wote. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Asante.